Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma wa lahum adhabun muhin. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib wa ma kana Allahu liyutli'akum ala al-ghayb walakinna Allaha yajtabi min rusulihi man yasha faaminu billahi wa rusulihi wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawma alqiyamah walillahi mirathu samawati wal ardi wallahu bima ta'maluna khabir. Leo tunaondokea katika aya nambari 178 kwenye sura yetu hii ya tatu, Al Imran. Allah anasema wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim, wala wasidhanie makafiri kwamba vile kuwapuruzia wakaona maisha yanaenda kama kawaida, wasidhanie hiyo ni kheri kwa ajili ya nafsi zao, kupewa mali, afya, mamlaka, umri na mambo mengine, si kupendelewa. Innama numli lahum liyazdadu ithma, tunawapururia ili wazidi kuchuma dhambi, wazidishe makosa. Innama numli lahum, tunawapururia liyazdadu ithma, ili wazidishe makosa. Walahum adhabu muhin, na ipo adhabu yenye kunyongesha kwa ajili yao. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Allah hawaachi waumini kwenye umoja wao, kwenye jambo lao walilonalo, kama ni dola, serikali na mambo mengine kama hayo. Hawaachi Allah waumini kwenye hiyo hali mulionayo ya umoja wenu, mshikamano, upendo na kila kitu, hata yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka atie mtihani, ule mtihani utenganishe baina ya Waislamu wazuri kutokana na Waislamu wabaya. Conclusion ya vyote vilivyosimuliwa huko nyuma, maswali ya waumini ilikuwaje tukapigwa na tumeahidiwa ushindi, na mambo yaliyofuata baada ya hapo. Allah anasema hapa waumini hawaachwi kama walivyo. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina, Allah hakuwa na tabia ya kuwaacha waumini ala ma antum alaihi, kwenye hilo hali au hilo jambo lenu, hali mulionayo. Hamuachwi hivyo hivyo pamoja na imani yenu. Pamoja na imani Allah anatia mitihani. Mitihani hii kuna jambo linatafutwa. Hata yamiza alkhabitha min at-tayyib, hakuwa chini hivyo mpaka atie mtihani wa kuwatofautisha wabaya kutokana na wazuri. Ule mtihani ukija unawa expose watu kwenye hali zao halisi walivyo. Mnamjua huyu ni nani na huyu ni nani. Ndo lengo la hiyo mitihani.
Wama kana Allahu liyutli'akum ala alghaib, jengine ni kwamba Allah hakudokezeni nyinyi ghaibu zake. Kama mtu anajua nikitoka hapa nitapatwa na nini, anajipanga mapema, lakini lile la kumpata yeye mwenyewe halijui kwamba ninakokwenda nitapatwa na nini. Kwa hiyo yale ya kwamba wameondoka na furaha na matarajio ya ushindi ilikuwa ni fikra zao katika nafsi. Hakuwadokeza Allah kwamba mnakokwenda kuna msiba, kuna hivi. Kwa hiyo imani ya mtu isimfanye mimi nina imani, mimi ninatenda mema, mimi Allah ananipenda, kwa hiyo tena alishwe kwa kijiko, kila kitu kiwe smooth kwake. Allah pia na hilo hafanyi. Hakudokezeni ghaibu zake, hakuna anayejua ghaibu. Jambo lililofichikana haliwezi kuthibitishika katika akili au mazingira halisi ya watu. Walakin Allaha yajtabi min rusulihi man yasha, lakini kwenye haya masala ya ghaib Allah humteua, humchagua katika wajumbe wake anayemtaka na akampa hiyo ghaib kiasi anachotaka. Faaminu billahi wa rusulihi, kwenu nyinyi kama waumini mnatakiwa mtunze imani zenu tu, imani yenu kwa Allah na mtume wake iwe nzuri. Kama ni waumini, kuweni waumini kweli. Wa in tu'minu, na ikiwa mtakuwa na imani thabit, watattaqu, na mkavaa sifa ya uchamungu, falakum ajrun azim. Yote yanayojiri kwenye maisha haya yana malipo mbele ya Allah. Kama mtakuwa ni waumini safi na mnaishi kwenye maisha ya takwa, yanayowasibu yote yana malipo, mumeandaliwa ujira mkubwa mbele ya Allah. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum. Jengine Allah anafunza, anatufundisha kwamba wala yahsabanna, wala wasidhanie, alladhina, watu ambao, yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi, wanafanya ubakhili kwenye neema alizowapa Allah kwa fadhila zake. Wasidhanie mabakhili kwamba kwa kufanya kwao ubakhili hawatumii walichopewa kwenye njia za kheri, kuona kwamba ndo wanatunza chao kisifilisike au kisipungue. Wanaambiwa wasidhanie kuwa huwa khairul lahum, kufanya hivyo ni kheri kwao. Kuwa nacho Allah akakupa ukawa bakhili, usidhanie ubakhili wako ndo kheri yako, bal huwa sharrul lahum, lakini ubakhili kwa wenye nacho ni shari kwao, hawajui tu au hatujui. Usidhanie kwamba sitoi na bania, akaunti yangu inazidi kutononoka, inakuwa. Juzi nilikuwa na milioni 150, sasa hivi nina milioni 500. Nategemea mwisho wa mwaka nitakuwa na bilioni 1 na hivi. Yani wewe unapiga mahesabu chako kikue tu, kikue tu. Kwenye kheri hutumii. Anayekupa hicho alichokupa anasema usidhanie kufanya ubakhili ni kheri kwa ajili ya nafsi yako, bal huwa sharru lahum, lakini hiyo ni shari kwa mabakhili. Kuwa nacho halafu hatoi kwenye kheri, hiyo ni shari. Hata kama hiyo shari haikuonekana hapa duniani, lakini Allah anasema uhalisia wa ubakhili atakuja kuona bakhili mwenyewe siku ikifika. Sayutawaquna ma bakhilu bihi yawma alqiyama, watakuja kutengenezewa vito wavalishwe shingoni kama wanavyovaa mabaharia chain za dhahabu na vinginevyo, tanzanite na kila kitu. Kwa hiyo vile walivyovifanyia ubakhili, Allah atavitengeneza kama vito na chain, wavikwe navyo shingoni siku ya Kiyama. Wewe si ulikuwa unabakhilia hii mali yako? Sasa mali yako yote ndo hii hapa, umevalishwa chain ya moto. Walillahi mirathu samawati wal ardi. Alafu muelewe, mlichonacho si chenu. Aliyewapa hicho mlichonacho yeye ndo atarithi mkishaondoka nyie. Walillahi mirathu samawati wal ardi, Allah ndiye mwenye kurithi vya mbinguni na vya ardhini, kama alivyosema inna nahnu narithu al-ardha wa man alaiha wa ilaina yurjaun. Sasa hivi kila pahala pana mwenyewe, kila mali ina mwenyewe.
Gesi yetu, mafuta yetu, kisima chetu, bahari yetu, anga yetu, kila kitu kina mwenyewe. Lakini Allah anasema mwisho wa siku, inna nahnu narithul arda, sisi ndo tutairithi hii ardhi ambayo kila pahala pana mwenyewe. Hapa pa Marekani, hapa pa Mrusi, hapa pa Mtanzania, hapa pa nani. Ardhi mwisho wake atairithi Allah. Waman alaiha, na hao waliopo juu ya ardhi leo Allah mwenyewe ndo anawarithi, vyote ni milki yake. Wallahu bima taamaluna khabir, mpo duniani mnafanya mambo mbalimbali, lakini Allah anajua nini mnafanya. Wala yahsabanna alladhina kafaru, wala wasidhanie makafiri, annama numli lahum khairun li anfusihim, kwamba yale tunayowapuruzia nayo wasifikirie kuwa ni kheri kwa ajili ya nafsi zao. Tafsiri yake ni kwamba wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim la yadhunnanna alkafirun, wasidhanie makafiri, anna imhaluna lahum, kwamba kule kuwapuruzia kwetu tunakowapuruzia. Kupuruziwa ni kwamba kuachwa kwenye mambo yako mwenyewe ukajiona uko sawa, wala hushtuliwi, unadhulumu, hupigwi hata fimbo, unaasi, hukemewi. Umefanya leo, kesho unarudia, unasema kumbe kawaida tu, sijakera. Hii siyo kheri kwako. Alichokileta Allah, katuma mitume wake, kaleta vitabu vyake, kaelezea yatakayojiri baadaye. Wameambiwa watu wenye akili. Sasa hayo maelezo yote yapo, na huenda ikawa unaambiwa, unakumbushwa, unazinduliwa kila wakati, lakini ukifanya lako unasema ah, kama walivyosema Mayahudi, laula yuadhibuna Allahu bima naqulu, tumetukana, kumtukana huyo anayeitwa mtume, mbona Allah hajatuadhibu kwa yale tuliyoyasema? Kama mtume kweli na aliyemtuma yupo na anachukia tulichofanya, mbona hajafanya kitu? Sasa kama hajafanya kitu, unaona kumbe nimeruhusiwa, inakubalika, na kesho unarudia tena. Umezini leo na kesho unazini na kesho kutwa unaendelea. Maisha ndo yanakuwa hivyo, unazoea. Huambiwi kitu, lakini mwenyewe unaona ni kheri kwako, unastarehe roho yako. Usidhanie kupururiwa ukaachiwa na yako kuwa hiyo ni kheri kwa ajili ya nafsi yako. La yadhunnanna alkafiruna, wasidhanie makafiri, anna imhaluna lahum biduni jazain wa adhabi, kule kuwapururia kwetu wakafanya yao bila ya kuwalipa kabisa au kuwaadhibu. Wasifikirie kuwachwa hivyo kwamba ndo kheri, wako salama. Wa italatuna liamarihim, na pia jengine wakiona tunawarefushia umri wao, anaishi na kuishi na bado yuko fiti, akaona kapendwa, afya yake nzuri, siku zinaenda, hata kuumwa haumwi. Hao wanaomwabudu Mungu wengine vitandani, wengine masikini, wengine hivi, lakini yeye maisha yake mazuri, uchumi wake mzuri, afya yake nzuri, miaka inaenda bado anajiweza. Yote haya ni kupururiwa, ni istidraji. Sasa kafiri akiona yuko hivi, asidhanie kwamba kupururiwa huku khairul lahum, ni kheri yao. Makafiri wasione kuwa ni kheri kupururiwa, hawaambiwi kitu, hawagombwi, hawapigwi, hawaadhibiwi, japo wanafanya makosa. Allah anasema innama numli lahum liyazdadu ithma, tunawapururia kwa kuwaachia tuliowaachia ili waweke rekodi yao vizuri.
Allah tangu alipoumba anamjua mtu tangu tumboni kwa mama yake, huyu mbaya, huyu mzuri. Kama alivyosema, huwa a'lamu bikum, Allah anakujueni nyinyi viumbe wake. Idh ansha'akum minal ardi, pale alipoanza maumbo yenu kutokana na udongo. Wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, pia anakujueni tangu mulipokuwa ni mimba kwenye matumbo ya mama zenu, nani ni nani na nani ni nani. Elimu hiyo anayo. Fala tuzaku anfusakum, msijitakase wenyewe. Huwa a'lamu biman ittaqa, yeye Allah ndo anayemjua nani mcha Mungu. Msijitakase wenyewe, yeye Allah ndo anayemjua nani mtakasifu, mcha Mungu. Kwa hiyo duniani tuko waumini na makafiri. Allah katuandalia siku ya hisabu na malipo. Yule aliyemjua mbaya, kule kupewa kwake umri ndo utathibiti ule ubaya wake, maana umri wake mrefu atautumia vibaya mpaka dakika ya mwisho hatokumbuka hata kujirekebisha. Uthibitisho wa uhalisia wake atakwenda nao mwenyewe siku ya hisabu, Allah atakapotoa maamuzi, wala halaumiwi. Kwa nini fulani mheshimiwa wa watu, mpendwa wa wengi, ana mashabiki tele, kwa nini kamuadhibu? Record aliyoiweka ndiyo inayotoa judgment, huyu ni mtu wa wapi. Kwa hiyo anampururia tu, anampururia tu. Fursa zipo kama ni mtu wa kujirekebisha, madam yu hai, atubie, aombe msamaha, amalizie vizuri. Lakini yeye hataki kwenda huko kutumia hizo fursa, anafanya yale yale mabovu, mabaya, magumu mpaka muda wake unakwisha, anamalizia huko. Kwa hiyo Allah anasema huwa anawapururia waweke vizuri rekodi zao, wazidishe hicho wanachofanya. Ni ushahidi tosha siku ya hisabu na malipo dhidi yao. Innama numli lahum liyazdadu ithma, tunawapururia maisha ya duniani ili wazidishe kufanya madhambi, wazidishe kuweka rekodi zao za uovu. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm ala saa ma yazirun, wazidi kubeba mizigo yao juu ya migongo yao siku ya Kiyama, pamoja na mizigo ya wale waliowapoteza bila ya kujua. Kuna watu wanapotezwa wala wenyewe hawajui kuwa wamepotezwa. Kwa hiyo aliyepoteza na mpotezwaji wote wanaenda kubaya, lakini huyu mpotezaji ana mzigo mara mbili. Ana mzigo wa kukosea mwenyewe kwa makusudi, halafu ana mzigo wa kusababisha mwingine kubeba mizigo, kukosea. Alladhina kafaru wasaddu an sabilillahi adalla a'malahum, waliokufuru halafu hawakutosheka kukufuru wenyewe, wakafanya na kazi ya ziada kuwazuia na watu wengine wasende kwenye dini ya Allah. Wao wameikataa, wanatengeneza na mazingira na wengine wasiikubali. Kama kukosea tukosee sote. Hawa Allah anasema adalla a'malahum, amali zao wanazofanya zinazoonekana za kheri zinapotea bure. Allah hazihifadhi, hatozilipa, ndo maana yake. Walladhina amanu wa amilu salihati, na wale walioamini na kufanya mema. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, na wakayaamini aliyoteremshiwa Muhammad. Wa huwa alhaqu min rabbihim, na haya aliyoteremshiwa Muhammad ni haki kutoka kwa Mola wao. Kafara anhum sayiatihim wa aslaha balahum, hawa Allah atawasamehe makosa yao na atawatengenezea jambo lao wamalizie vizuri. Waliokufuru wanafanya makosa, lakini huwa wanafanya na mengine mazuri. Kafiri anaweza akafanya mambo yenye fadhila, yamesisitizwa sana kwenye Qur'ani, lakini Allah anasema hayakubali, hamlipi. Adalla a'malahum, yanapotea bure matendo yao, hayalipwi. Na kwa waumini Allah amesema Walladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim, walioamini wakathibitisha imani yao kwenye matendo mema na wakayaamini aliyoteremshiwa Muhammad ambayo ni haki kutoka kwa Mola wao. Msisitizo wote huu ni kwa sababu kuna watu wanaitwa ahlul kitab, watu wa kitabu. Dini zao zina asili ya vitabu halali vilivyotoka mbinguni. Kwa mfano, Mayahudi wanaridhika na Taurati, wanasema wanaikubali Taurati, lakini Injili wameikataa. Wanamkubali Musa aliyepewa Taurati kuwa ni mtume wa Mungu, Isa wamemkataa. Kwa hiyo Taurati ni kitabu halali na Musa ni mtume halali aliyetumwa na Allah. Kitendo chao cha kumkataa Isa ambaye naye ni mtume katumwa, na kitendo chao cha kuikataa Injili ambayo ni kitabu halali kilichoteremshwa, kimewafutia uhalali wa kuwa wao ni waumini wa hiyo Taurati wanayoikubali. Kwa sababu kitabu cha Allah ukikikataa kimoja, sawa sawa na kwamba vyote umevikataa. Mitume wa Allah ukimkataa hata mmoja tu, sawa sawa na kwamba umewakataa wote. Kwa hiyo yeye atajinasibu, mimi ninaikubali Taurati. Kweli Taurati ni kitabu halali, lakini anapingana na maamuzi ya Allah ambaye analeta hivi vitu kwa awamu. Zama ya Taurati ilipita, ndo ikaja zama ya Injili. Sasa wakati imekuja Injili, Taurati tena imekuwa haifanyi kazi, itakuwa inafanya kazi Injili. Ingawaje haijafutwa Taurati, lakini sasa ni wakati wa Injili. Uvikubali vyote. Unasema unamkubali Musa, lakini kulikuwa kuna sababu. Aliyemtuma Musa anajua kwamba kazi aliyoiwacha Musa ipo, lakini ilikuja wakati ikalazimika sasa ile kazi kwa sababu ya hali iliyonayo iboreshwe. Kaletwa mboreshaji, mtume mwingine. Ukisema huyu simkubali mimi, ninamtambua yule yule wa kwanza, wewe utakuwa huna akili vizuri. Kwa hiyo sharti la muumini yoyote yule anayetenda jema lake lolote lile, asimkatae mtume hata mmoja na asikatae kitabu hata kimoja. Kwa hiyo anayesema mimi ninamwamini Yesu na ninaikubali Injili, akaikataa Qur'ani wakati inatoka kwa Bwana yule yule, hajafanya maamuzi ya sawa, kakosea. Kwa hiyo ili imani yake iwe sahihi, akubaliane na maamuzi ya Mola wake. Mola yule yule aliyemtuma Musa ndo yule yule aliyemtuma Isa, ndo huyo huyo aliyemtuma Daudi na akampa kitabu Zabur, na ndo huyo huyo aliyemtuma Muhammad. Kwa hiyo kwa wakati huu, huu ni wakati wa huyu mtume wa mwisho Muhammad. Kama kuna mtu mumin anataka maisha mazuri ya akhera, aende peponi, ayaamini aliyoteremshiwa Muhammad ambayo ni haki kutoka kwa Mola wao. Hawa wenye imani hii, kafara anhum sayiatihim, Allah ndiyo atakaowasamehe makosa yao, wa aslaha balahum, na atawatengenezea jambo lao. Kwa nini hawa makafiri ni viumbe, wana madhaifu yao, wamekosea, hawasamehewi, kazi zao hazikubaliwi. Na kwa nini hawa waumini kumbe na wao wanakosea, lakini wakaambiwa watasamehewa makosa yao na watengenezewe jambo lao? Usije ukadhani kuna sura ya upendeleo, Allah anapendelea, anabagua. Hana upendeleo wala habagui. Sababu ya kufanya maamuzi hayo, Allah amesema dhalika bi anna alladhina kafaru tabau albatila wa anna alladhina amanu tabau alhaqa min rabbihim. Amefanya maamuzi hayo kwa sababu waliokufuru wamefuata batil, wamefuata kitu feki sicho. Hasa nani utamuuzia bidhaa feki haikubali tu? Ukikufuru maana yake yote unayoyafanya hayana mahala pa kuhifadhia, Utapata wapi sasa faida yake? Umefata kitu batil. Wa anna alladhina amanu tabau alhaqa min rabbihim, ama walioamini wao wamefuata haki. Haki na batil ni vitu viwili tofauti, ni kitu na kinyume chake. Aliyefuata haki huyu ndo anastahiki kazi zake zikubaliwe, manake ziko sawa, zimefuata utaratibu. Aliyefuata batil, maana batil ni kitu hewa, hakipo, na yote anayoyafanya kwenye batili yake hayakubaliwi. Ndo hivyo tu. Kadhalika yadhribu Allahu linnasi amthalahum, namna hivyo ndio Allah anavyowapigia watu mfano. Kwa hivyo wanapururiwa watu kwa kupewa muda ndani ya ukafiri wao, na Allah akawatunukia neema nyingi tu za mali, afya, vyeo na mambo mengine, wakajisikia wamependwa, wao ndo watu wa kheri. Allah anawaambia hiyo sio kheri kwao, madam hawako katika utaratibu wa amani, wa imani inayotendewa mema. Innama numli lahum liyazdadu ithma, tunawapururia ili huu muda wao wautumie kuzidisha matendo mabaya. Ni ushahidi tosha dhidi yao siku ya Kiyama. Muda mrefu tumewapa, neema nyingi tumewapa, halafu hawakuwa na shukurani. Innama numhiluhum, kwa hakika hawa watu tunawapururia. Wanuakhiru ajalahum, tunawacheleweshea na muda wao wa kuondoka duniani, yani tunawapa umri mkubwa. Liyaktasibu almaasi, ili wachume yale maasi, uthibitisho wa ubaya wao kwamba hawa ni viumbe wabaya, sio wazuri. Tunawapa muda mrefu na neema nyingi, halafu wanaweka rekodi ya kuzitumia vibaya neema hizo na muda huo. Fatazdadu athamuhum, ndani ya muda waliopewa na neema walizopewa wanazidisha madhambi yao. Kadiri akikaa zaidi anazidi kufanya makosa zaidi, utakuwa ni ushahidi dhidi yake siku ya Kiyama. Na kwa sababu kaondoka vibaya na ana mizigo mingi, walahum adhabu muhin, uko mbele ya safari watakwenda kupata adhabu inayodhalilisha. Hapa walikuwa watukufu, wana maisha mazuri, kule watadhalilika na watakuwa na maisha duni. Kaamua afurahi duniani, lakini anaenda kukaa kwenye maisha duni ya milele ya akhera. Walahum fil akhirati adhabun yuhinuhum, hawa makafiri wanaofanya vibaya akhera watapata adhabu itakayowadhalilisha, itakayowapa wasifu wa unyonge. Aya inayofuata Allah anasema ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi. Hii wanaambiwa waumini wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haswa wale ambao wamekumbwa na mtihani tuliouzungumza kabla na baada ya vita vya Uhud. Allah kawaambia haya yote kwenu nyinyi ni masomo, muelimike, na yana faida kabisa kwa uendeshaji wa jamii pana ya watu. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina, Allah hawaachi waumini, hawaachi waumini ala ma antum alaihi, kwenye hiyo hali yenu mulionayo. Mnajiona mko wengi, mnajiona mko wamoja, lakini hamko wengi na hamko wamoja, muna mchanganyiko wa watu. Kidhahiri nyote mnajitangaza ni Waislamu, si Waislamu, sawa, lakini siri anaijua Muumba. Anasema si nyote Waislamu, mmetofautiana. Hakuwa chini hivyo mulivyo, hata yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka awabague Allah Waislamu wabaya awatenge na kuwatofautisha na Waislamu wazuri. Hapawekwi mipaka ya kijiografia kwamba nchi yenu ninaigawa, Wabaya kaeni upande huu na wazuri kaeni upande huu. Hapana, inapita mitihani. Nyinyi wenyewe tu kwa ujumla kwenye jamii yenu mtajuana nani ni nani na nani ni nani. Maana inawezekana hitilafu hii ikatokea kwenye familia ndani ya nyumba moja, watoto wa baba mmoja mama mmoja, lakini wakawa wana interest tofauti. Kwa hiyo nyote watoto wa baba mmoja mama mmoja, mmelelewa nyumba hiyo hiyo, malezi ndo yale yale, lakini familia ikatoa watu tofauti, wazuri na wabaya. Kwa hiyo wenyewe mnajuana kwenye familia. Baba anajua katika watoto wangu wote, huyu fulani siye, hapa sina mtu. Na akipata mwanya anawatahadharisha, tahadharini na ndugu yenu fulani, kuweni makini naye. Ndoo wake hawezi kumuua, hawezi kumfukuza. Inachobaki baada ya kumjua, atafute njia bora ya kuweza kuenda naye katika maisha. Kwa hiyo baba kwenye nyumba anasoma elimu hiyo hapa, kiongozi wa nchi asome elimu hiyo hapa, na kama kuna mtu mwenye uongozi mkubwa zaidi kuliko wa nchi, basi asome kwamba watu hawafanani, na awe na uwezo wa kudili na kila aina ya watu. Wake watakuwa ni watu wake, raia wake, wako chini yake, lakini ajue nani niende naye vipi na nani niende naye vipi. Wanabaki wote kuwa hapo hapo wamechanganyika, lakini utakuwa unao uwezo wa kutofautisha. Pana haja ya kudelegate power, kuwapa watu dhamana. Ukishakuwa unawajua watu wako, unajua kupanga, saa fulani dhamana hii haimfai, mtafutieni fulani, mpeni dhamana hii. Panatolewa dhamana ya jambo, lazima apewe the most competent person, yule anayeiweza zaidi dhamana hiyo, ambaye ataitendea haki. Sasa kama unawajua watu wako, basi huharibikiwi na mambo, kwa sababu kila jambo utampa mtu anayelimudu, atalitendea haki, mambo yataenda vizuri. Kwa hiyo Allah hakuwa chini tu kwenye mchanganyiko wenu na mnavyojisifia na kujinadi wenyewe kwamba sisi waumini, lazima anatia katika jamii hiyo ya waumini mitihani itakayowawezesha waumini wenyewe kutambuana. Watatambuana fulani khabithi na fulani ni mtu mzuri, fulani anafaa kupewa jukumu fulani na fulani hafai kupewa jukumu fulani. Maana yake ni kwamba hadha wa'dun min Allahi lirasulihi, huu ni wadi, agizo la Allah anampa mtume wake. Biannahu, anaambiwa mtume kwamba yule Mola wake aliyemtuma, sayumayizu lahu almu'minu min almunafiq, anapoleta ile mitihani ya ujumla, anamsaidia yeye kwenye wadhifa wake wa uongozi kumpambanulia muumini wa kweli ni yupi na mnafiki ambaye si muumini wa kweli ni yupi. Kwenye Suratu Muhammad kuna aya Allah kamwambia mtume wake, walau nashau, kama tungetaka, la arainakahum, tungekuonyesha hawa wanafiki ni nani na nani, yani tungeliwa pinpoint fulani na fulani na fulani na fulani. Tungetaka tungekupa huo uwezo, au tungelikuainishia wanafiki katika jamii yako hii ni nani na nani na nani, orodha yao hii hapa. Tungetaka tungekufanyia hivyo, lakini hatufanyi hivyo. Fala araftahum bisimahum, lakini tutakachokusaidia tutakuwezesha uwafahamu kwa alama zao. Wanafiki wana alama fulani. Wala taarifannahum fi lahni alqawli, utawajua katika upotoshaji maneno, walivyokuwa wabovu wa kuzungumza. Na lahnul qawli huwezi kusema utategemea itoke kwa watu ambao Kiarabu ndo lugha yao ya kuzaliwa. Lahni mara nyingine huonekanwa ni grammatical error, kama mtu ambaye Kiswahili si lugha yake, anavyoyatafuta maneno awasilishe ujumbe wake, akasema Nitakuja jana. Sasa nitakuja jana ndo vipi? Nitakuja jana au nilikuja jana? Au nakusudia nitakuja kesho? Maana ndo hajui la wapi aweke wapi. Hiyo pia inakuwa ni lahni. Lakini lahnul qawli ni maneno anayosema mtu, lugha ni lugha yake mama, anafahamu anachosema, lakini maneno yake utayaona yana makosa. Kwa sababu mtu kama huyu mnafiki huwa anafosi, wakati mwingine anaitumia aya, aipinde ile aya ikubaliane na anachotaka yeye. Sio yeye aipinde nafsi yake ikubaliane na aya inavyotaka. Atataka aitumie aya, ailazimishe aya ikubaliane na anachotaka yeye kwa watu. Sasa utamjua kwa alama kama hizo. Kwa hivyo hapa Allah anasema mitihani mingi inayotokeza katika shughuli zako za kikazi na majukumu yako ya usimamizi wa umma, hii ni msaada kwako. Siwaachi waumini wakiwa hivi kama walivyo kwenye kundi lenu, mpaka nitie mitihani wewe ikuwezeshe kujua wepi katika watu hawa wengi wazuri na wepi ni wabaya. Ndio hiyo ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi, Allah hawaachi waumini hivi mulivyo, kama mlivyochanganyika hivi, hata yamiza, mpaka awabague watofautiane mbele yako, alkhabitha min at-tayyib, mbaya, muumini mbaya na muumini mzuri, muislamu mbaya kutokana na muislamu mzuri, utakuwa una uwezo wa kuwajua. Kwa hiyo hii ni ahadi Allah amempa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadha wa'dun min Allahi, huu ni waadi kutoka kwa Allah, lirasulihi, amempa mtume wake, bi annahu sayumayizu lahu almu'min min almunafiq, kwamba Allah atakuwa anafanya hili zoezi la mitihani amsaidie yeye kupambanua muumini wa kweli kutokana na muumini asiyekuwa wa kweli, mnafiki. Wal maana, na maana yake, lan yatruka Allahu almu'minina mukhtalitina, Allah hawaachi waumini kwenye mchanganyiko wao, wamechanganyika pamoja, bil munafiqina, wakawa miongoni mwao katika waumini hawa wamo na wanafiki ndani yake. Mnafiki si rahisi kumjua kwa kumtizama machoni, kwa sababu sifa yao nyingine Allah amewasifu kwenye hiyo Suratul Munafiqin, kasema wa idha raaitahum tujibuka ajsamuhum, ukiwaona machoni maumbo yao yanavutia, wazuri wa afya, wazuri wa sura, wanajua kumechisha, yani wanavaa vizuri tu, utawapenda. Wa in yaqulu, na kama watasema, asimame mtu mbele ya watu kusema, tasmaa liqaulihim, maneno yake yanagusa nyoyo za watu, utampenda kumsikiliza. Si mtu mbovu mnafiki, si mtu mbovu kabisa, ana elimu, mwerevu wa mambo ya jamii, mtu wa mjini. Kwa hiyo anao uwezo wa kuathiri jamii pana ya watu kwa maneno yake na vitendo vyake. Sasa kwa sura tu humjui kuwa huyu ni mtu mbaya, humjui kwamba huyu mtu hana imani na dini, humjui. Akikaa kwenye membari hapo kuhutubia, utasema huyu kinachomfanya awe hajaingia peponi ni kwa sababu hajafa tu. Akifa leo huyu peponi, Firdaus kabisa anaenda. Sasa kwa sababu ya ule unyeti wao, yani madhara yao yalivyo makubwa na kuwa huwajui, ndo Allah asema nitakuwa ninatia mitihani ikuwezeshe wewe kama kiongozi kuwajua hawa watu mmechanganyika nao. Sasa siwezi kuwaacha kwenye mchanganyiko huu kwamba mchele na pumba zimechanganyika pamoja.
Nitafanya mitihani nipitishe chekeche au chungio, vinavyotakiwa vitatoka, visivyotakiwa vitakaa sehemu kando, ujue. Kwa hiyo naleta mitihani iwabague watu. Waumini wenye imani ya kweli watathibiti, na wale waliokuwa hawana imani ya kweli utawaona. Hata yabtaliyahum, mpaka Allah atie mtihani katika kundi lenye watu wengi waliochanganyika. Fayufassila baina haulai wa haulai, mtihani atakaoutia Allah ndio utakaowabagua baina ya hawa na hawa. Utawajua hawa ni waumini wa kweli na hawa imani yao sio sahihi. Kama faala fi ghazwati Uhud, kama alivyofanya Allah kwenye hivyo vita vya Uhud. Haithu dhahara ahlul imani, pale ndo walijitokeza watu wenye imani kweli, wakafanya kazi yao sawa sawa kwa ikhlasi, japo kwenye mazingira magumu. Mazingira magumu hayakuteteresha imani zao wala hawakurudi nyuma, walikuwa wako kwelini, wanafanya kitu seriously. Wa ahla nifaqi, akawabagua Allah na watu wenye unafiki, vikaonekana vitendo vyao na madhara yao yakadhihiri, yakaleta msiba mkubwa. Qala Ibn Kathir, amesema mwanawachuoni Ibn Kathiri, maana ya aya hii Allah anasema la budda an yaqida shay'an min almihna, hapana budi Allah kufanya kwa makusudi kitu cha kuwapa mtihani, yani atengeneze mtihani wa makusudi. Yadhharu fiha, idhihiri katika mtihani huo au ajitokeze katika mtihani huo, waliyuhu, yule anayempenda Allah, yule ambaye moyoni mwake kamtawalisha Allah, ataonekana kwenye huo mtihani. Wayufdhihu biha, na pia upande wa pili atafedhehesha Allah kwa huo mtihani atakaofanya, aduuhu au aduwahu, adui yake, yule asiyempenda Allah atafedheheka kwenye huo mtihani. Aliyewaliwa Allah atadhihiri na aliyekuwa siye atafedheheka, atajulikana huyu siye. Ndo maana yake. Qala hiyo ndo maneno ya Ibn Kathiri. Yurafu bihi almu'minu sabir, kwenye mitihani ya Allah hujulikana muumini mwenye subira, anathibiti kwenye hali ngumu na kwenye hali nyepesi. Ukija mtihani, mumin anathibiti, anaonekana ni mwenye subira. Min almunafiqi alfajir, huonekana yeye katofautika na mnafiki ambaye ni muovu. Mnafiki siku zote anapenda starehe, raha, uhai, maisha mazuri, pesa, lakini hivyo vitu sio lengo la muumini wa kweli. Lengo kuu la muumini wa kweli ni radhi ya Allah na taa kwenye amri alizopewa. Kama mayaza bainahum yauma Uhudin, kama Allah alivyotia mtihani akawabagua waumini wa kweli na wasiokuwa wa kweli kwenye siku ya vita vya Uhud. Wama kana Allahu liyutli'akum ala alghaib. Jengine Allah anasema hana Allah kawaida ya kupeni ghaibu zake, kukudokezeni, kukujulisheni vitu vya ghaibu. Qala Tabari, na hapa amesema mwanawachuoni Tabari, wa aula alaqwali bitawilihi, maneno mazuri ya kuyatumia kwenye tawili ya maneno ya Allah haya ni haya: wama kana Allahu liyutli'akum ala qulubi ibadihi, Allah subhanahu wa ta'ala hajaweka utaratibu wa kukujulisheni nyinyi kama binadamu yaliyomo ndani ya nyoyo za binadamu wenzenu, yani hamjuani. Weye huijui ghaibu iliyofichikana ndani ya moyo wa mwenzio, huwezi kujua.
Sasa kwa sababu huwezi kujua na kutakuwa kuna hatari ya wewe kuto kujua, Allah ndo huwa anafanya mitihani, yeye ndo anaijua ghaibu. Ile ghaibu ambayo wewe huijui, kwa mtihani atakaouleta Allah utapata faida ya kujua ambacho ulikuwa kwa kawaida wewe huwezi kukifahamu. Ibilisi alikaa miaka mingi anafanya ibada mbinguni huko, kaitwa majina mazuri mazuri. Hata malaika ambao wana ulimwengu wa ibada wao hawamuasi Allah, hawakuujua ubaya wa Ibilisi, walimuona ni mchapa ibada kweli kweli. Lakini Allah anayejua ghaib alitaka kuyadhihirisha yasiyojulikanwa ndani ya nafsi ya Ibilisi. Mtihani aliyoufanya, kaumba kiumbe mpya, halafu akawaambia wote waliokuwepo huko, mpeni heshima huyu, nimempa ukhalifa wa ardhini, mpeni heshima. Malaika wote wakatoa heshima, Ibilisi akagoma. Yani hawajapatapo kuona malaika kiumbe kugoma kumgomea muumba wake zaidi ya siku hiyo. Kwa hiyo yalifichuka mambo yaliyokuwa yamejificha miaka mingi kwenye nafsi ya Ibilisi, hata malaika walikuwa hawayajui kwamba huyu kiumbe ana kibri kimefurika hasa katika nafsi yake. Alikuwa anajiona kama Allah yeye ni basi yeye Ibilisi atakuwa ni waziri mkuu. Hata malaika kwake kaona hawaoni ndani. Lakini malaika hili hawakulijua mpaka kwa kuja mtihani wa kuumbwa Adam, halafu wakaambiwa wote waliokuwepo ambao ni malaika na Ibilisi alikuwepo, wakaambiwa mpeni heshima Adam. Malaika wakatoa heshima, wanajua agizo limetoka kwa nani, wakatoa heshima kwa kiumbe mpya. Ibilisi kagoma, katoa kauli za ufedhuli nyingi tu. Lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsali min hama'in masnun aasjudu liman khalaqta tina araaitaka hadha alladhi karramta alayhi la in akhartani ila yaumi alqiyama, yani mpaka siku ya kiyama huko kaweka. Naona kibri kilichokuwa kikubwa hakikuwa kinajulikanwa kabla ya hapo. Kwa hiyo Allah huwa analeta mtihani kusaidia wanaopewa mtihani kufahamu mambo ambayo kama si huo mtihani wasingeyafahamu. Imefahamika hiyo eh? Kwa hiyo tafsiri nzuri ni kwamba Allah hakukujalieni nyinyi kama binadamu kujua na siri zenu za nyoyoni. Ndio hiyo, hajakupeni uwezo wa kujua ghaibu. Hata mtu wako wa karibu humjui undani wake mpaka papite jambo, hilo jambo ndo liwe sababu ya kumfahamu huyu mtu undani wake. Imefahamika hiyo eh? Kwa hiyo amesema aula alaqwali bitawilihi, maneno mazuri ambayo tunaweza kuyatumia kutafsiri maneno haya ya Allah, ma kana Allahu liyutli'akum ala alghaibi. Maneno mazuri ya kutafsiria maneno haya ni kusema wama kana Allahu liyutli'akum ala qulubi ibadihi, Allah hajakupeni uwezo wa kukujulisheni yaliyofichikana kwenye nyoyo za waja wake. Fatarifu almu'min min almunafiq walkafir, uwezo ambao kama ungekuwa nao ungekusaidia kumjua muumini wa kweli na mnafik na kafir. Kafir mara nyingi hana shida, manake ana expose msimamo wake, lakini mnafiki ndo anaye shida kumjua. Anaweza akawa shehe kabisa, ndo mwalimu wetu hapa msikitini na imamu wetu wa Ijumaa, tunapata faida sana kwa darsa zake, lakini kumbe yeye mbele ya Allah si mtu mzuri. Alichokificha hatukijui moyoni mwake, tunayaona yale yanayoonekana. Sasa yaliyofichikana ndo Allah hutia mitihani yake ili yajitokeze, yaonekanwe, na yakionekana huwa yanawasaidia watu wa haki, watu wa kheri. Kumbe huyu tulikuwa hatumjui yuko hivi.
Sasa tutamchenjia, tutakaa naye hivi. Imefahamika hiyo eh? Kwa hiyo mitihani inasaidia, iko kwa malengo maalum. Walakinahu, lakini yeye Allah yumayizu bainahum bilmihani, anawatofautisha watu kwa kuwapa mitihani. Yanajitokeza mambo hayastahimiliki, watu wanachukua hatua, kwa hivi bora tufanye hivi. Anatofautisha Allah kati ya watu kwa kuleta ile mitihani yake. Mitihani ikija inawawezesha watu kufanya maamuzi kwamba huyu si mtu muwafaka kwa hapa, hapa mtu muwafaka ni fulani. Walakinahu, lakini yeye Allah yumayizu bainahum, anawatofautisha baina yao watu bilmihani walibtilai, kwa mitihani na majaribio mbalimbali anayowafanyia. Kama mayaza bainahum yauma Uhudin, kama alivyowabagua watu siku ya vita vya Uhudi, bilbasai wa jihadi aduwihi, kwa kuwaonjesha shida kubwa na kuwapa jukumu la kupambana na maadui zake. Hapa walitofautiana waumini, wakajulikana waumini wa kweli na wale ambao wamo kundini tu lakini sio wa kweli. Walakin Allaha yajtabi min rusulihi man yasha, lakini Allah huwateua katika mitume wake anaowataka. Yani Allahu yakhtaru min rusulihi, Allah huchagua katika mitume wake au wajumbe wake, man yashau, anayemtaka, fayutli'ahum ala ghaibihi, hawa anaowataka katika mitume ndio huwa anawapa kidogo elimu ya ghaibu, anawapa firasa ya kufahamu siri za watu kwa kuwaangalia tu usoni au kusema nao tu maneno au kwa njia nyingine yote ambayo Allah anataka. Kama atla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo Allah alimjulisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyoambiwa, fala araftahum bisimahum, utawafahamu tu kwa alama zao. Kwa hiyo kapewa alama zao, akaambiwa wala taarifannahum fi lahni alqauli, na chengine utawatambua katika maongezi yao. Kuanzia siku hiyo akimwita mtu mtume, akimwita mtu akafanya conversation au discussion, anajua kumhukumu huyu ni nani. Akiongea naye tu anamfahamu huyu ni nani. Muumini anakuwa kanyooka na asiyekuwa muumini huwa kapindapinda, anamjua. Kwa hiyo Allah alimpa katika aliyowapa sehemu ya ghaibu yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala hali almunafiqin, alimpa elimu hiyo ya kuzitambua siri za nyoyoni mwa wanafiki. Kawajua hali ya wanafiki, anawajua waumini wa kweli na anawajua wanafiki ni akina nani. Mwisho wa aya Allah anasema, nyinyi waumini, faaminu billahi wa rusulihi, zikitisheni imani zenu vizuri kwa Allah na mtume wake. Faaminu billahi, basi muaminini Allah, wa rusulihi, na muamini mitume wake. Ni ile ile, ukiwaamini mitume usimkatae hata mmoja. Ukimkataa mmoja ni sawa sawa na kuwa umewakataa wote. Yani aminu imanan sahiha, mukiamini aminini imani sahihi, kuweni waumini kweli. Bi anna Allaha wahdahu almuttali'u ala alghaib, na mjue kwamba Allah peke yake ndiye anayejua ghaib. Wa anna ma yukhbiru bihi rasula, wa amma ma yukhbiru bihi ar-rasulu min umuri alghaibi, na muamini nyinyi waumini yale anayokujulisheni mtume katika mambo ya ghaibu. Mkiona mtume kakwambieni jambo ambalo si la kawaida la siri, innama huwa biwahyin min Allah, yeye mwenyewe kama yeye na yeye pia hana ghaib, isipokuwa akikwambieni mtume jambo la ghaib huwa akakwambieni kwa kupitia wahai uliotoka kwa Allah. Kwa hiyo muaminini Allah mwenyewe ndo alimul ghaib, na mumuamini mtume aliyemtuma kwamba huyu mtume anayokwambieni huwa kamtuma yeye.
Ndio maana yake. Kwa hiyo muamini Allah, muamini mtume. Kuamini hao wawili hakuna objection, kwa sababu huyu mtume yale anayoyasema huwa kapewa, sio yake. Wa in tu'minu, na ikiwa mtakuwa na imani nzuri, mkiwa waumini kweli, watattaqu, na mkawa na tabia ya uchamungu, falakum ajrun azim, kwa kupitia imani yenu na takwa mnayoyafanya yatakuwa na thamani na mtalipwa ujira mkubwa mbele ya Allah. Wa in tusaddiqu rusuli, ikiwa mtawasadiki mitume wangu, watattaqu rabbakum, na nyote mkawa mnamcha Mola wenu kwa kufata na kuheshimu utaratibu wake, bitaatihi, kwa kumtii, falakum thawabun azimun, kwenye matendo mnayoyafanya ndani ya imani na takwa mtakuwa mmejitengenezea malipo, thawabu kubwa. Kila kazi unayofanya itahesabiwa ni ibada, na kwa sababu umeifanya vizuri, kadiri kiwango cha ubora wa kazi yako au ibada yako ndicho kitakachopandisha thawabu. Mkimwamini Allah na mkawa na takwa, kazi zenu, amali zenu zitakuwa na ubora na mtapata ujira mkubwa. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi wa khairan lahum, wala wasidhanie wale wanaofanya ubakhili kwenye walivyopewa na Allah kuwa ubakhili wao ni kheri kwao. Wasidhanie hivyo. Lamma balagha ta'ala fi tahrisi ala badhli nafsi fi ljihadi, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutumia, yani kwenda juu, kwenda mno, kufanya kwa kiwango kikubwa juhudi ya kuwahamasisha watu watoe nafsi zao katika kupigania dini yake. Kahamasisha jihadi, jihadi, jihadi fi sabilillah kwenye aya zilizopita. Lamma balagha ta'ala, alipofikisha Allah kiwango cha juu cha ufikishaji, fi tahridhi, katika kuhamasisha, ala badhli nafsi, kahamasisha katika kuitumia nafsi, fil jihadi, kwenye jihadi, kuhakikisha dini ya Allah inatawala kwenye maisha ya watu. Sharaa huna, hapa kwenye aya inayofuatia Allah anatupa sheria nyingine, anatuelekeza fi tahridhi, katika kuhimiza au kuhamasisha, ala badhli mali fi sabilillah, kutumia mali. Mara nyingine hutanguliza mali, bi amwalikum wa anfusikum. Hapa kaanza nafsi, alafu ndo anamalizia na mali. Ni muhimu vile vile mali walizonazo walizopewa watu wazitumie kwenye njia za kheri, kuhakikisha dini ya Allah, ustawi wa jamii na mambo mengine matukufu yanakuja katika nafasi yake. Mtume alikuwa anasema laisa minna, si mwenzetu, hayuko pamoja nasi. Mambata shabanu, atakayepitiwa na usiku wake kashiba. Wajaruhu bijidarihi jaiun, jirani yake ambaye wamepeana kuta za nyumba kalala na njaa. Si mwenzetu katika dini, mtu ambaye kalala kashiba, jirani yake nyumba jirani waliepishana kuta tu za nyumba, analala na njaa. Huyu si mtu mzuri, sio muumini. Sasa kuna haki ya undugu wa nasabu, na kuna haki ya undugu wa Uislamu, na kuna haki ya ujirani. Jirani ana haki hata asipokuwa Muislamu, jirani yako tu. Kuna muamala wa kidini unatakiwa uamiliane naye jirani. Sasa wewe umelala umeshiba, sehemu ya nyama nyama na mifupa mifupa, kuku kuku, mpaka njiwa, mtu ana vitoweo sita ndani, vingine kesha shiba haviwezi, vinatupwa kwenye dustbin. Nyumba jirani kuna mtu hajakivumbua chochote, kalala na njaa. Sasa huu jirani gani? Mtume asema jirani kama huyu si mwenzetu. Sasa kutumia nafsi katika kuboresha dini ya Allah na kutumia mali katika kuboresha dini ya Allah ni katika amali zenye fadhila kubwa. Kaanza na nafsi, kuhamasisha matumizi ya nafsi, yani ushiriki wa mtu mwenyewe. Sasa anakuja kwenye utumiaji wa mali katika dini.
Wa dhakara alwaidi, na Allah ametaja alwaidi shadid. Wa dhakara alwaida shadid, ametaja makamio makali. Liman yabkhalu bimalihi, kwa mtu anayeifanyia mali yake ubakhili. Walmaana, na maana ya aya hii, la yahsabanna albakhilu, asije akadhania bakhili, anna jamaahu almal, kwamba kule kukusanya kwake mali akawa anataka kuona inazidi tu. Wa bukhlihi biinfaqihi, na kufanya ubakhili katika kuitumia, anataka kuona inaongezeka tu, hataki kuona inapungua. Asidhanie bakhili kwamba kuongeza tu mali yake iwe inakuwa. Wa bukhluhu, na ubakhili wake, biinfaqihi, katika kuitumia, asidhanie kitendo hicho yanfauhu, kitamnufaisha. Akili yake kwa sasa inamtuma hivyo, lakini kiuhalisia sivyo ilivyo. Hakuna manufaa yoyote kufanya ubakhili. Umepewa, tumia, na tumia katika njia ya kheri, ili leo umetumia hapa, unakokwenda unakihitajia hichi ukikute. Sasa wewe unarimbikiza, unaweka benki tu, unaweka benki tu, au unapanua aseti zako tu hapa ardhini. Ukishakufa pale kaburini, hata cha kwenda kutumia kaburini hukuchukua, huna. Akili gani sasa? Mali yote unawaachia warithi, trilioni za pesa warithi wanagawana. Wewe unakokwenda mali yako haikukusaidia hata kupata kivuli, utakuwa huna akili. Kwa hiyo si manufaa kwamba Allah kakukirimu kitu halafu wewe usinufaike nacho kwenye maisha yako ya milele unakoenda huko. Kwa hiyo asidhanie bakhili kukusanya kwake mali na akawa hataki kuitumia kwenye njia za kheri, akaona kitendo hicho kitamnufaisha. Bal huwa madarratun alayhi, lakini kufanya hivyo ni madhara kwake yeye mwenyewe. Fi dinihi wa duniyahu, tena madhara ya ubakhili yatampiga kwenye dini yake na dunia yake pia. Hiyo dunia yako yenyewe unayoihangaikia itadhurika kwa ubakhili wako. Bal huwa sharrun lahum, waelewe mabakhili hii ni shari kwao, yani laisa kama yadhunnuna, mambo hayako kama wanavyodhania wenyewe. Bal dhalika albukhlu sharrun lahum, ubakhili wao ni shari kwao. Kama leo haitoonekana hiyo shari hapa duniani, kuna siku itakuja kuonekanwa shari hiyo. Sayutawaquna ma bakhilu bihi yauma alqiyama, watakuja kuvalishwa shingoni makoja ya mali zao siku ya Kiyama. Yani sayajalu Allahu ma bakhilu bihi tawqan, Allah atakuja kuvijalia vile walivyovifanyia ubahili kuwa ni mataji ya kuvaa shingoni, fi a'naqihim, kwenye shingo zao. Yuadhabuna bihi yauma alqiyama, kwa makoja hayo watakuja kuadhibiwa siku ya Kiyama. Maana ni dani la moto umevaa, ni sehemu ya adhabu. Umo motoni, lakini na umo ndani ya moto muna na adhabu nyingine zinakuja, kama huko kunywa maji ya moto, chakula kibaya, na hivyo vitu ulivyovalishwa valishwa ni sehemu ya adhabu. Kama jaa fi sahihi al-Bukhari, kama ilivyokuja hadithi katika sahihi al-Bukhari, man atahu Allahu mala, Mtume amesema mtu yoyote ambaye Allah kampa mali hapa duniani, na mali si lazima uwe milionea bwana, una uwezo tu kiasi fulani, lakini uwezo wako ukawa kheri za akhera hufanyi. Uwezo wako ulionao wewe unataka kheri za dunia tu ambayo unaiwacha, akhera unakokwenda hufanyi matayarisho yoyote. Kwa hiyo Mtume amesema man atahu Allahu mala, mtu ambaye Allah amempa mali, falam yuaddi zakatahu, asiitolee zaka yake mali hiyo, muthila lahu yauma alqiyamati shujaan aqra, atasalitiwa siku ya Kiyama shujaa aqra. Huyu anakuja katika umbo la nyoka, yani thubana na azima, atakuwa ni nyoka mkubwa kweli kweli. Na si siku ya Kiyama, hata kaburini wengine wanasema anakutikana huyo nyoka. Huyu ni nyoka mkubwa, thubana na azima ni nyoka mkubwa. Lahu zabibatani, ana vichwa viwili. Fayakhudhu Bilahzimataihi, yani shadqataihi. Huyu nyoka mwenye vichwa viwili atakuwa anashika sehemu mbili za uso wake kwenye mashavu mawili, upande huu wa kinywa na upande huu wa kinywa, anachambua, anavuta huku na anavuta huku. Thumma yaqulu, halafu atakuwa anasema ana maluka, mimi ndo ile mali yako, nimekuja kwa muonekano huu leo. Ana maluka, mimi ndiyo mali yako. Ana kanzuka, mimi ndo hazina yako uliolimbikiza, ndo mie. Thumma tala, baada ya kutoa mfano huo Mtume akasoma aya. Thumma tala sallallahu alayhi wasallam, alafu Mtume akasoma aya akasema, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna, wala wasidhanie wale waliofanya ubakhili, bima atahumullahu min fadlihi, kwa vitu alivyowapa Allah watu kwa fadhila zake, huwa khairul lahum, kwamba hiyo ni kheri yao, wasidhanie hivyo. Walillahi mirathu samawati wal ardi. Tunamalizia kipande chetu kwa leo. Aya ya mwisho inasema walillahi mirathu samawati wal ardi. Leo vitu vyote mnajiona ni vyenu, mmemiliki, lakini mtambue Allah ndo mrithi wa hivi vitu. Walillahi mirathu samawati wal ardi, Allah ndiye mmiliki atakayerithi vya mbinguni vyote na vya ardhini vyote. Atavirithi yeye, vitakuwa mali yake tena. Toka hapo ni vyake. Lakini sasa hivi tena ujuba wenu mkubwa, changu changu, shamba langu, nyumba yangu, meli yangu, gari langu. Wakati Allah anasema walahul jawari almunshaatu fil bahri kal a'lam, vile vinavyotembea kwenye bahari vikakata mawimbi vyote ni vyake. Wewe utasema hii meli ya Mtaliano, hii ya Marekani, hii ya Mjapani, hii ya Mjerumani. Allah anasema vyote vile ni vyake, kwa sababu huyo Mjapani wake, alichokifanya chake, bahari yake, si ndo ndivyo? Kwa hiyo Allah ndiye atakayerithi kila kitu waliovimiliki watakapoondoka. Walillahi mirathu samawati wal ardh, Allah ndiye atakayekuwa na mirathi ya vya mbinguni na vya ardhini. Yani jamiu ma fil kauni, vitu vyote vilivyopo ulimwenguni, mulkun lahu, ni milki yake Allah subhanahu wa ta'ala, au milkun lahu, ni milki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yaudu ilaihi ba'da fanai khalqihi, vyote vitarudi kwake baada ya kutoweka viumbe wake waliomiliki. Sasa hivi akifa baba, wanawe wanagombania mirathi, na wengine wanakuwa wagumu hata kumlipia baba yao madeni kwenye mali yake, wanaona itapungua, wanamwacha atokomee na madeni yake, watu wanagawana mshiko. Msiba mkubwa. Sasa hawa waliomiliki leo wakiondoka, vyote vitarithiwa na Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Wallahu khabirun bima ta'malun. Aya imemalizia kusema Allah anajua munayoyafanya. Wallahu khabirun bima ta'malun wallahu muttali'un ala a'malikum, Allah anajua matendo yenu. Fayujazikum ila iyaha, atakuja kukulipeni kwa mujibu wa mlichofanya leo. Kwa leo inshallah tutaishia hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wala yahsabanna alladhina kafaru, wala wasidhanie wale makafiri, annama numli lahum khairun li anfusihim, kwamba kule kuwapururia kwetu kwenye maisha haya ya dunia wakaona ni kheri kwa ajili yao. Innama numli lahum, kwa hakika tunawapururia, liyazdadu ithma, wapate muda wa kutosha kuzidisha makosa yao, iwe ni ushahidi siku ya kupimiwa na kulipwa. Walahum adhabu muhinun, na watapata huko mbele ya safari adhabu inayodhalilisha. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi, Allah hawaachi waumini hivyo mlivyo kwenye umoja wenu huo, mkajiona tu mko wengi. Hata yamiza alkhabitha min at-tayyibi, mpaka alete kitu cha kubagua wabaya awatofautishe na wazuri, ndio mitihani yake. Wama kana Allahu liyutli'akum ala alghaib, na Allah hajakupeni uwezo wa kujua ghaibu.
Kwa hiyo wenyewe hamjuani mpaka vifanyike vitu ndo vitakusaidieni mjuane. Walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha, lakini Allah huwateua au huwachagua katika mitume wake anaowataka kuwajulisha hizo sehemu za ghaibu. Faaminu billahi wa rusulihi, basi nyinyi waumini muaminini Allah na muamini mitume wake. Wa in tu'minu wa tattaqu, na mkiwa waumini wa kweli na mkawa na ucha Mungu, falakum ajrun azim, hakika muna ujira mkubwa kwa amali zenu mtakazozifanya ndani ya imani na takwa. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum, wala wasidhanie wale wanaofanya ubakhili kwenye neema walizopewa na Allah kuwa ubakhili wao ni kheri yao, kwa sababu figa inapanda, wasidhanie ni kheri. Bal huwa sharru lahum, lakini ubakhili ni shari kwao wenyewe. Sayutawaquna ma bakhilu bihi yawma alqiyama, watakuja kuvishwa navyo shingoni hivyo walivyovifanyia ubahili siku ya Kiyama. Walillahi mirathu samawati wal ardi, na Allah ndiye mrithi wa vya mbinguni na vya ardhini. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah anayajua yote mnayoyafanya. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum.
Leo nimezidisha, subiri, leo nimezidisha time kidogo, jua lishapanda, wengine humu wanaenda mbali sana. Kwa hiyo spare swali lako. Kesho nitadogosha wakati nipate wakati wa maswali.
Dogo tu.
Sasa dogo kama dogo unalijua jawabu yake basi.
Na sitofahamu sana.
Ha?
Moja duchu.
Yaani hiyo kama unatumia lugha ya mjini, sasa dakika 0 tu. Haya.
Haina mazungumzo.
Haya twende.
Kuna sitofahamu. Tukawa tunaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukatazama mwezi, tukiandama tunafunga. Na kutazama mwezi wa kuelekea Eid al-Fitr, tukiuona tunaingia kwenye Eid. Nataka nifahamu hii yaumu shaka ni mwezi ngapi na shaka yenyewe inakuwa vipi? Basi
Mbona hilo swali limepitwa na wakati?
Hapana, kuna sintofahamu kubwa na watu wanapinga sana.
Yaumu shaka ni mwezi 29, kwamba unaweza ukaandama au usiandame. Sasa 30 mna shaka gani na kesho tunafunga, tushatimiza mwezi? Limeridhisha jawabu? Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zidna ilma wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham. Innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.